Ndugu wa familia tatu wameilalamikia jeshi la polisi kwa kuuawa vijana wao watatu wakiwa mikononi mwa polisi. Ndugu wao waliwataja vijana hao kuwa ni Ismail Linyembe, Twahili Saidi na Iddy Saidi ambao wanadaiwa kuuawa na askari wa polisi wa kituo cha Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam baada ya kuwatuhumu kuwa wahalifu walipowakuta kituo cha afya cha Mbagala Zakhem. Akieleza kwa uchungu tukio hilo, kaka wa marehemu Twahili alijitambulisha kwa jina la Khalid Chande alisema Julai 8 mwaka huu Iddy ambaye ni mpwa wake aligombana na mwenzake aitwaye Kash na hatimaye Kash kumkata kwa panga la kichwani.
Naitwa Khalid Said Chande. Mimi ni kaka wa marehemu, pia ni mjomba marehemu. Wao wawili ambao wamefariki. Walifariki katika mazingira ya utatanishi kwa sababu siku ya tarehe 8 Jumapili kulitokea na msukosuko kati ya mpwa wangu ambaye anaitwa Iddy Saidi na kijana mwenzie ambaye anaitwa Kashi. Walipeana simu kibiashara ili wakauze, lakini mwisho wake walizulumiana. Mwenzie akatumia hasira kutafuta vijana kuja kumtafuta. Walikutana naye na walimpiga panga kichwani. Baada ya hapo ilibidi aelekee hospitali akapate tiba akiwa mwenyewe. Wakati akiwa njiani alikutana na kijana mmoja anaitwa Suma Bakari Linyembe, aliamua kumsaidia kumpeleka hospitali. Walifika moja kwa moja mpaka Zakhem hospitali. Walipofika pale wakiwa wanataka kupata matibabu wakaambiwa hamwezi kutibiwa pasipokuwa na PF3. Walirudi moja kwa moja na bodaboda wao mpaka Chalambe. Kufika Chalambe pale wakaomba PF3, wakaulizwa umeumia na nini? Akasema nimepata ajali. Wakampatia PF3 akaondoka zake. Baada ya muda wakaja watu wengine nao vile vile wametoka kwenye ajali. Wale polisi walishtuka kwa sababu inawezekana wale waliopita wakawa hawako katika ajali sahihi, wakawa wahalifu. Kwa baada ya pale kufika kule Zakhem nako walimfanyia matibabu ya kumshona. Baada ya kumaliza walihitaji pesa, yule bwana alikuwa hana. Alimtuma bodaboda amfuate mjomba wake ambaye anaitwa Gama, ambaye naye amekufa naye. Gama alitoka ili akamlipie matibabu. Baada ya kufika alizuiwa mlangoni na askari. Akaambiwa unaelekea wapi na huyu ni nani? Akaambiwa ni mjomba wangu, nimekuja kumlipia matibabu. Akaambiwa njoo pembeni. Baadaye ilitoka sauti ya askari akisema kwamba huyu anayeshonwa akimaliza naye haje. Wakiwa na gari za binafsi, walikuwa na silaha. Ila kuna kipindi fulani mlinzi ambaye ni Suma JKT pale mlangoni alitaka kumtambua mmoja kati yao. Alitoa kitambulisho kama mimi ni inspector wa polisi, tunafanya kazi yetu, hawa vijana hawakupata ajali, hawa ni majambazi. Baada ya hapo waliondoka nao wakiwa watatu, Suma, Iddy na Gama, mpaka walipopeleka kusikojulikana. Yule bodaboda alikimbia. Alikuja nyumbani, kaja kutuambia hali halisi iliyotokea. Ilikuwa muda wa saa 6 usiku. Nikawaambia watu sasa ni usiku sana na polisi usiku wakatoe huduma siku hizi. Una ushahidi kama ni polisi, kama ni kweli wako sehemu salama, basi tutawafuata kesho asubuhi. Tulizunguka asubuhi ile siku ya kwanza vituo vyote tukuwakuta. Tukazunguka mara pili vyote tukuwakuta. Siku ya tatu, siku ya nne nikamwambia pumzikeni, acheni mimi nitafuatilia mwenyewe. Nilifuatilia zoezi, nilimchukua bodaboda tena, nikaondoka naye mpaka Zakhem hospitali. Nikutana na yule askari alikuwa pale siku Lindo, alinisaidia maelezo, akanieleza vile vile kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali kwamba ni kweli alikuwa ni maaskari. Nikatoka pale mpaka kwa mkuu wa kituo cha Lambe aitwa Rumanya kama sikosei. Nilimface face to face, nikajaribu kumuuliza tukio, alinikatalia katu katu. Nikamwambia hapana. Nikamfungulia muamala, nilimueleza kiundani sana, akanambia hajui hilo swala isipokuwa yuko tayari kunisaidia kama atasikia. Nikamwambia mimi naondoka, naelekea kwa mkuu wa upelelezi Maturubai, kama nitataka msaada wako nitakufuata. Akanambia sawa. Nilikwenda Maturubai nikamwona msaidizi, sikumkuta mkuu. Nikamuelezea, akanambia kaa pale andika maelezo. Nikakaa nikaandika maelezo. Wakati naandika maelezo nilitumwa SMS na mdogo wangu kwamba uko sehemu gani, nyumbani kuna askari wamekuja na taksi wamemchukua dada. Nikawaambia sina taarifa hiyo, lakini niko sehemu salama, kama kweli wapelelezi waache waje naye. Walikuja mimi nilipo, na yeye wakamuoji kidogo, akatokea ndugu zake Suma Linyembe, na yeye wakamuoji. Baada ya hapo alipelekwa zile faili OCD msaidizi, yule bwana alizipitia. Baadaye nikamfuata nikamwambia, ndugu yangu, huu muda unaenda, ishakuwa usiku, nikuja saa 2 mpaka saa 1 hii, nini kinafuata? Akasema kwamba usiwe na wasiwasi, nitakujulisha. Tulikaa na sitofahamu mpaka saa 3. Alikuja Kijana mmoja sikumfahamu kama ni askari kwa sababu alikuwa amevaa chain ya silver kubwa, laba, kapelo, ila alikaa kwenye siti ile ile ya mkuu wa upelelezi. Alituita akasema poleni kwa usumbufu sana, ila muda si mrefu tutawaambia kitu. Baadaye akatoka. Tulikaa tena kama lisaa lingine, akaja mtu alitambulisha kwamba ni RCO wa Temeke nzima, ametokea Chang'ombe. Amepita amekuta kuna tatizo fulani, ila ameamua kuja kutuita na sisi atusii kwamba tuvumilie tu tutapata majibu. Ilifikia mpaka saa 5 usiku, kuja viongozi wengi sana wa kipolisi pale, walikuwa ma OCD, sijui OCS na yeye akiwepo huyo RCO. Ndipo alipoamua kuniambia, bwana, wale vijana walifariki siku ile ile, yule mmoja alifia hospitali pale pale, damu zilitoka nyingi, wale wengine walijaribu kukimbia. Baada ya kuona polisi, raia wakawatupia mawe mitaa Biasi. Nikamwambia Biasi kuna mogodown, hakuna makazi ya watu. Hilo swala siwezi kulielewa. Hao walikuwa hospitali, walikuwa na PFCD, hayo yote yametokea. Akaniambia hapana, usiwe na jaziba, tulia, hiyo ilitokea, huu msiba. Nikamwambia hapana, mimi binafsi siwezi nikaelewa kitu kama hicho. Mwisho wa picha nikamwambia, je, hizo maiti ziko wapi? Wakasema ziko Temeke. Basi nikamwambia wale wenzangu waende Temeke, mimi nikabaki pale. Walikwenda mpaka Temeke kutambua maiti, wakanipigia simu, kweli ni wale wenyewe kabisa husika. Mimi baada ya pale wakaniambia kwamba kuna tunamtaka sosi ya chanzo huyu Kasha ilimpiga panga huko Swahilini. Tukitoka na gari ndogo pale tulimtafuta Kasha bila jitihada yoyote. Mara ya pili wakanikabidhi defender, nilizunguka bila jitihada yoyote. Mwisho wa picha tukaamua kurudi nyumbani. Leo asubuhi niliwafuata tena. Nikaenda kuambia maelezo mlionigia jana kwangu si sahihi kabisa, kwa sababu hawa watu sio wezi, wameenda hospitali, iweje wakimbie wapigwe mawe? Hicho kitu mimi sikielewi. Ningeomba kwamba mtupeleke sehemu husika walikopigiwa hayo mawe nao raia, tupate shahidi mmoja. Wakaniambia da, kama ni hivyo hilo swala ni gumu kidogo, toka nje hapo tukae alafu tutawaita. Nikamwambia wale wenzangu hawana jipya la kutueleza, cha msingi tutafute vyombo vya habari vitusemee.
Ni kwamba tukio lote linavyoonekana na linavyotia mashaka ni kwamba marehemu alipatikana kwenye mikono, amepotea kwenye mikono ya polisi, kutoka hospitali kuja kwenye mikono ya polisi na kuwapeleka kusikojulikana. Baadaye tuje tupate taarifa ya kifo kwamba fulani na fulani na fulani wamefariki. Sasa tunapotaka kupata maelezo kutoka kwa jeshi la polisi ili tufahamishwe, kujiridhisha kwamba hawa vijana wamefariki, wamepata kifo kwa kifo cha aina gani, polisi kidogo wanatukanganya, hawako straight kutueleza, na ndio maana tumegoma kuchukua ile miili kwenda kuzika, na hatutoweza kuzika mpaka mkuu wa polisi atueleze kinaga ubaga, ili raia nao walobaki kuwa hai wawe na imani na jeshi la polisi. Otherwise, kama mtu yoyote kinyoshewa kidole ni jambazi na tayari anaweza akachukuliwa akauliwa, hivyo jamii itakuwa inaelewa nini kuhusu serikali yetu? Ni swala kidogo linaloumiza kichwa. Kwa mfano hii Kilungule vijana ni wengi sana, na 70% vijana hawa hawana ajira, wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo. Je, kila mmoja akisema fulani nimemkuta sehemu fulani kasimama ni jambazi, polisi aje amkamate bila kufanya investigation yoyote, piga, kamata, ua. Afu ukioji hamna maelezo yanayotolewa yalokuwa sahihi, inakuwaje? Hii serikali ni ya polisi ya kwao wao peke yao? Kwani mishahara wanaolipwa polisi si kodi zetu? Kwa hiyo sisi hatuna pa kukimbilia, ila tunaomba jeshi la polisi litueleze kinagaubaga kwamba hawa vijana wamekufa kwa kifo cha aina gani, kwa sababu kama ni ujambazi, walikutwa na silaha ya aina gani na ujambazi waliufanya wapi? Eneo la tukio la ujambazi tufahamishwe, na huyo mtu askari ambaye amechukua miili ya marehemu kutoka eneo husika atueleze ni sehemu gani ameiokota hiyo miili, kwa sababu sehemu anapokufa mtu lazima watu watakuwepo tu.
Mama mzazi aliyejitambulisha kwa jina la Mwajuma Chiguile amewalaumu polisi waliofanya kitendo hicho na kuomba sheria ifuate mkondo wake ili waliofanya kitendo hicho nao wachukuliwe hatua inayostahili.
Mimi naitwa Bi Mwajuma Chinguwile, mzazi wa marehemu Ismaili Bakari, ngiziwa kuwa jambazi. Hawakumuoji, wamemuua. Mimi mtoto wangu huyo ndio yani kama wa kwanza nilikuwa mnamtegemea.
Kumsaidia mwenzie tu kumpeleka hospitali, anaambiwa yeye jambazi. Polisi wamekuja na defender, wamemchukua, wakimshika, wanampiga, wanamuua bila kumuoji. Wanakuja kuhoji mtu kisha kufa, isaidie nini? Mimi naomba Mheshimiwa Rais ili alishikie mkono ili alifuatilie hao watu yani waliohusika na kuua hawa.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke ACP Emmanuel Lukula ametoa maelezo yafuatayo kuhusiana na sakata hilo.
Kwanza kwa sababu mimi mwenyewe ndio unaniambia.
Aha.
Yani sijui kwa kweli sijui.
Aha.
Sasa na huyo RCO wa Mbagala na Mbagala sijui Mbagala hakuna RCO, kuna CKD labda.
Ah, ni Temeke.
RCO Temeke.
Ndio. Ambaye alikuja pale kituo cha Maturubai.
Okay.
Eh.
Yaani hebu ngoja nilifuatie kwa sababu taarifa kubwa kama hiyo kweli nisiambiwe itakuwa maajabu.
Eh. Labda pengine uniambie nikupigie muda gani, labda utakuwa umenipa dondoo.
Au usinipigie, ngoja tu nifanyie kazi. Usinibane kwa sababu niko kwenye msiba. Yaani hapo tunaongea tunataka kuelekea kuzika.
Aha. Aha.
Tunazika leo, niko Pugu huku, kajiungeni.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ni swala la niliulizie vizuri nijue limekaaje, kwa sababu yani watu watatu wafe nisijue tu hata kusikia tu.
Ndio. Mm.
Ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Eh, ni kweli tena vinginevyo naweza nikaja hata ofisini labda tukaongea labda kiurefu zaidi.
Ni sahihi.
Asante sana kwa kuchagua kuitazama Global TV Online kwa update nyingi kama hizi pamoja na exclusive interviews kutoka kwa mastaa mbalimbali wa hapa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania pia. Endelea kuitazama Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.